Habari ya asubuhi mtazamaji wetu popote pale ulipo. Hii ni taarifa habari kutoka pa ITV. Jina langu ni Agnes Almasi. Karibu. Wamiliki wa mabasi yaendao mkoani Tabora kanda ya Ziwa pamoja na madereva wao wamesusia kikao cha mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA cha kupokea maoni ya wadau kuhusu rasimu za kanuni za sheria ya mamlaka hiyo. Mwanahabari wetu Mabere Makubi anaripoti kutoka jijini Mwanza.
Hatua ya wamiliki na madereva hao kususia kikao hicho imekuja kufuatia mkanganyiko wa uwasilishaji mada uliojitokeza katika mkutano huo kwa madai kwamba hawawezi kutoa maoni yao kutokana na sheria wanailalamikia ambayo imeshasainiwa kuonekana kandamizi.
Sheria hii tuliyoileta hapa ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiyo inataja haya mambo. Zingatie kwamba sheria ilishatoka siku nyingi. Kwenda kusema tofauti na sheria, unapinga sheria. Kama kuna sheria ilitungwa zamani na iko sheria nyingine imetungwa hivi karibuni, ile sheria ya sasa ndiyo ina supersede sheria ya zamani.
Kauli hiyo ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini Gilead Ngewe kudai kwamba sheria hiyo tayari imekwisha pitishwa ilizua tafurani na kusababisha wadau kutoka nje ya kikao hicho, huku wakidai hakuna umuhimu wa kuendelea kutoa maoni yao.
Tuliomba, tukashauri na tulipendekeza mapendekezo yetu hata bungeni, lakini mkurugenzi mkuu yeye ametujibu hana cha kuongeza kwa sababu sheria hii ilishasainiwa na Mheshimiwa Rais. Sasa sisi tunamheshimu Mheshimiwa Rais, anatupenda, tunampenda. Tumeona hatuwezi kujadili au kutoa mawazo yetu kwa kitu ambacho Mheshimiwa Rais amekiona kinafaa kakisaini. Kwa sisi tutatoka, tutapeleka mapendekezo yetu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, na ikiweza tutamueleza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania afikirie upya sheria hii iliyokuwa kandamizi kwetu. Kama inaweza ikawa reviewed basi iwe reviewed, na kama hakuna namna yoyote basi tutabidi kutii mamlaka zilizowekwa kisheria.
Yeye wenyewe imeona meza, imemweleza mkurugenzi wa LATRA kwamba hiki anacho present kwetu sio, lakini bado anasema rasimu hii imeshapitishwa na rais, ni sheria. Sasa kama imeshapitishwa na rais ni sheria, analeta kwetu sisi tuijadili rasimu kwa ajili ya nini? Rais akishapitisha ni sheria hiyo, hakuna haja tena kutuletea kanuni kuzijadili. Na waziri mkuu tumeongea naye Dodoma akatoa maelekezo, lakini leo tumeona rasimu hii maelekezo yale yote ambayo waziri mkuu ayatoa hajatekelezwa hata moja. Hivyo kama malalamiko yetu ya viongozi wa LATRA hawatasikiliza, basi tunaomba rais wetu ni sikivu sana, atatusikiliza.
Masharti anayoweka ni magumu mno, hayatekelezeki. Kwa hivyo sasa Ngewe apishe kwenye nafasi imemshinda.
Baada ya wadau hao kutoka nje, mkurugenzi mkuu wa LATRA Gilead Ngewe akawataka wadau waliobaki ukumbini kufanya kazi kwa kutegemeana.
Niwahakikishie hakuna mdau ambaye ni muhimu zaidi ya mwingine akasema anatoka nje eti mkutano usifanyike. Huyo hayupo. Wadau wote tunategemeana. Huwezi kuwa mmiliki kama waabiria hawatakuwepo ukawa na biashara. Haupo. Huwezi kuwa mmiliki kama dereva hayupo, gari haiendi. Na ukimdharau huyu dereva, nani atakayeendesha? Kwa hiyo ndugu zangu, tusidharauliane, tuache tabia ya kudharauliana.
Sheria namba 3 ya mwaka 2019 iliyoanzisha LATRA na kuifuta iliyokuwa SUMATRA imeiongezea mamlaka hiyo majukumu zaidi, ikiwemo kuratibu usalama, kuthibitisha madereva na kusajili wahudumu wa vyombo vya usafiri, abiria na mizigo, pamoja na kuthibitisha uthabiti wa vyombo vya usafiri. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi, ITV.
Baadhi ya viongozi wa kampuni ya bia ya Serengeti SBL akiwemo mkurugenzi wa mawasiliano wa kampuni hiyo Bwana John Mwanyancha na meneja mawasiliano kutoka kampuni ya bia Uganda UBL Rona Arinaitwe wametembelea vyombo vya habari vya IPP na kushangazwa na uwekezaji ambao umefanywa na umahiri katika kuihabarisha jamii.
Kampuni ya Serengeti Breweries. Leo tunayo furaha kuitembelea studio za ITV na Radio 1 pamoja na magazeti ya Guardian na Nipashe, na kwa kweli tumefurahi sana kuona jinsi ambavyo wenzetu wanahabari mnavyofanya kazi ya kuelimisha jamii. Na sisi kama kampuni ambao tunazalisha bidhaa ambazo zinapendwa na Watanzania, Ikiwemo bia ya Serengeti Premium Lager, bia ya Serengeti Light. Tunafarijika sana tunapoona kwamba ITV, Radio 1 na magazeti ya IPP yanatumia teknolojia ya kisasa, na tunaamini kwamba kupitia vyombo hivi vya habari na sisi kama wadau na sehemu ya jamii ya Tanzania, basi tunaweza tukafikishia ujumbe wa Tanzania walio wengi kuhusu bidhaa zetu na kuhusu kazi nzuri ambayo kampuni yetu ya bia inafanya nchini Tanzania.
For me, this was an opportunity to come and visit through our sister company, Serengeti Breweries, to kind of
Kwangu imekuwa nafasi ya pekee kuwatembelea wenzetu wa Serengeti Breweries na kujifunza wanafanya kazi vipi na vyombo vya habari.
I must say I was really, really, really amazed.
Nimefurahishwa na vifaa bora mlivyo navyo. Nimejifunza mengi ambayo nitaendeleza kwenye shughuli zangu.
And I've learned so much
Nitakaporudi nitafanya kazi nanyi.
and integrate in my work, and hopefully one day when I return to Tanzania, I will get to work with you guys.
Wakazi wa Mji Mwema kata ya Mikindani halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara wameiomba serikali kuboresha upatikanaji wa maji kwenye mji huo na unaosababisha kina mama kwenda umbali mrefu kufuata maji na hivyo kuathiri shughuli zingine za maendeleo. Kutoka Mtwara, Modestus Mwambe anaripoti.
Hayo yamesemwa na baadhi ya wakazi wa mji huo wakati wa uzinduzi wa timu ya ufuatiliaji na uwajibikaji kwa jamii kwa sekta ya maji katika wilaya ya Mtwara inayoshirikisha madiwani, wataalamu wa maji, viongozi wa dini na asasi za kiraia, ambapo wamesema jitihada za kuleta maji kwenye mji huo bado hazijafanikiwa.
Eneo la Mji Mwema ambalo nalo ni tatizo kubwa sana kuna tatizo kubwa sana la maji. Kuna taasisi mbalimbali zinakuja pale kulishughulikia swala hilo, lakini naona kama uwezekano wake ni mdogo, na kuna baadhi ya mipango fulani imefanyika na serikali ili waweze kuwafikishia maji, lakini sasa yanachelewa kutokana kwanza pana umbali kidogo, yani huko ndo wanatoka huko Mji Mwema wanakuja huku Mkundi kama kilomita 2 au 3 hivi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya Mlango wa Matumaini kwa Vijana na Wanawake mkoani Mtwara, Clement Mombeki, amesema lengo la kuanzisha timu hiyo ufuatiliaji ni kushirikiana na serikali kuona huduma za maji kwa wananchi zinaboreshwa.
Wakati huo tumejikita kwenye kusimamia uwazi na uwajibikaji ili mwisho wa siku pesa zinazowekwa za serikali zilete matokeo yale yaliyokusudiwa. Lakini tuisaidie serikali kuwaweka karibu wananchi moja kwa moja ili na wananchi washiriki kwenye mchakato mzima wa kusimamia uwazi na uwajibikaji. Ndio maana tumekuja na timu ya SAM inaitwa Social Accountability Monitoring Team, timu ambayo inaenda kujengewa uwezo wa kutosha ambao kimsingi ni timu ya wananchi, wameichagua wao wenyewe. Sisi tunafanya mazingira kuwezesha wale watu wapatikane.
Akizindua timu ya ufuatiliaji, mkuu wa wilaya Mtwara Evodi Manda amesema imeundwa kwa nyakati mwafaka, lakini akatoa angalizo.
Hili zoezi linakuja wakati mwafaka kwa kuhakikisha kwamba sekta hii inafuatiliwa vizuri. Sasa niweke angalizo. Timu hii ya ufuatiliaji na uwajibikaji wa jamii kwenye sekta hii ya maji, hapa hatuanzishi chuo kidogo cha polisi kwamba sasa tunakabidhiana mamlaka kwenda kuitisha, kusimamia na kukoromea. Hapana, ni dhana shirikishi ambayo itatumia taarifa zilizopo, itatumia uelewa uliopo, itauliza na kupata ufafanuzi na kujadiliana kwa pamoja kuona ni wapi pamefanikiwa, ni wapi pana mkwamo, na kwa pamoja kuona ni nini kinaweza kufanyika ili kuweza kutukwamua kwenye eneo hilo.
Nikiripoti kutoka Mtwara ni Modestus Mwambe, ITV.
Mashindano ya tahajia kwa shule za msingi nchini yamefunguliwa rasmi ambapo wanafunzi kutoka shule zaidi ya 100 mikoa ya Dar es Salaam, Lindi na kwa mara ya kwanza visiwa vya Zanzibar watachuana kuanzia ngazi ya shule hadi kitaifa na kumpata mshindi. Tupate taarifa zaidi.
Shindano la tahajia limebuniwa mahususi kwa lengo la kuwajengea uwezo wanafunzi wa elimu ya msingi juu ya kutamka herufi za maneno kwa lugha ya Kiingereza kwa ufasaha, ambapo mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Coconut Frank Mushi inayoratibu shindano hilo anasema
Kuongeza idadi ya washiriki kutoka sehemu tofauti. Mwaka jana tulifanya Dar es Salaam na Lindi peke yake, lakini mwaka huu tumevuka maji, tumekwenda mpaka visiwani Zanzibar. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Zanzibar pia watashiriki kwenye mashindano haya.
Na watapata fursa kama ilivyo kwenye mikoa mingine. Hapo baadaye tutakuwa na shindano la kitaifa ambalo tunatarajia litafanyika mwezi wa 11 ambalo litaleta washindi wote kutoka mkoa wa Lindi, mkoa wa Zanzibar kimkoa kwa kimashindano, pamoja na Dar es Salaam. Dar es Salaam kwa ukubwa wake, tumechukua ile wilaya za kiutawala za zamani ambayo ni Ilala, Temeke na Kinondoni kama mikoa ya kimashindano. Kwa hiyo tutakuwa tuna mashindano mkoa wa Ilala, mkoa wa Temeke na mkoa wa Kinondoni. Alafu wale washindi kwa pamoja changanya na wale watakaotoka Zanzibar na Walindi watakuja watashiriki pamoja kupata washindi wa kitaifa.
Mdhamini mkuu wa shindano hilo kwa mwaka huu ni Oxford University Press Tanzania Limited, ambapo meneja wake wa Tanzania Bi Fatma Shangazi akizungumzia mchakato mzima wa utoaji wa zawadi kwa washindi anasema:
Mwaka huu tutatoa zawadi mbalimbali ikiwemo vikombe kwa wale washindi wa mwisho, na pia ili kuongeza chachu ya usomaji vitabu kwa miongoni mwa wanafunzi, tutatoa sehemu za kujisomea watoto, kwa lugha ya rahisi inaitwa reading corners, kutoka katika shule ya mshindi. Kwa hiyo washindi hao watakuwa wawili, tutatoa hizo reading corner mbili na tutazijaza vitabu mbalimbali ili
Matangazo ya shindano la Spelling Bee 2019 yatakuwa yanaonyeshwa mubashara kupitia ITV Super Brand Afrika Mashariki, lengo likiwa ni kuhakikisha Watanzania wanafahamu shindano hilo na kuona uwezo wa shule na wanafunzi washiriki katika shindano.
Na kituo cha ITV, na sisi tunaendelea kuahidi kwamba tutafanya vizuri zaidi ya tulivyofanya mwaka jana. Na mwaka huu kama ITV tumejiandaa vizuri sana. Na pia nichukue nafasi hii pia kuwaomba baadhi ya watu ambao wanaweza kudhamini shindano hili la Spelling Bee Competition, kwa sababu ni nafasi ya kutangaza watu ambao wana stationaries, watu ambao wana mashule, ni nafasi yao muhimu sana ya kutangaza, kwa sababu ni program au ni kipindi ambacho kinaangaliwa na watu wengi sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana wadhamini au sponsors kwenye kipindi hiki.
Shindano hili ni la tatu na shule zitakazoshiriki ni shule za msingi za serikali na baadhi binafsi, huku pia taasisi ya Coconut ikizitaka shule zinazotaka kushiriki kujisajili kabla ya dirisha kufungwa wiki ya pili ya mwezi Septemba.
Wananchi wa kijiji cha Sokoni 2 kilichopo wilayani Arumeru wamelalamikia ubovu wa barabara ya kijiji katika kipande cha mita 200 zilizohudumiwa na halmashauri ya jiji la Arusha. Mradhi, wakiomba serikali kupitia wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA kuifanyia ukarabati. Mwanaidi Mkwizu anaripoti kutoka Arusha.
Mwenyekiti wa kijiji hicho Obedi Melani ameambia ITV kuwa kipande kilichoharibika zaidi ambacho kimekuwa hatari kwa magari na watembea kwa miguu ni cha kuanzia eneo la Kimandolu kuelekea kijijini.
Kero yetu ni kwamba barabara hii kutoka Kimandolu hadi kijiji cha Sokontu mita 200 kutoka barabara ya lami kwa kweli imebaki yatima, kwamba haina mtengenezaji ambaye ni mtu ambaye anawajibika, na imekuwa kero sana kwa sababu kama unavyoona mabonde haya mvua iliyonyesha juzi imetengeneza bonde kubwa kiasi kwamba inaleta madhara kila wakati.
Kwa hiyo tunaomba serikali pia iangalie na iwajibike katika kurekebisha mambo kama haya. Na tunaomba pia tuambiwe ni nani anayehusika na ukarabati wa miundombinu kama hii, kwa sababu sasa watu wanapata shida, so waendesha mabodaboda, so watembea na miguu, watu wanapata shida kwa pamoja. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie pia kwa jicho la pili.
Mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. Maulid Madeni akizungumzia malalamiko ya wananchi hao anasema tayari kiasi cha shilingi milioni 140 zimeshakabidhiwa kwa wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA kwa ajili ya ukarabati maeneo yote ambayo ni korofi likiwemo eneo hilo.
Majukumu mengi. Mwaka wa fedha huu uliopita, kabla mwaka huu, kabla ya mifumo ya malipo haijapita, haijafungwa serikali, tulikuwa tumeshatoa pesa kwenda TARURA milioni 140 kwa ajili ya kutengeneza barabara zetu ambazo zimeharibiwa na mvua nyingi za mwaka huu hapa kwenye jiji la Arusha. Kwa hivyo mifumo imeshafunguka na TARURA wameshazileta hizo fedha mkoani na wilayani kwa ajili ya kuanza operation. Sasa hivi wanachoangalia ni kuangalia magereda wanayapata wapi, kwa sababu greda yetu moja Imepoteza memory. Kwa hiyo control box imepelekwa Usa River kuliko.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Mwanaidi Mkwizu, ITV.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali amekemea tabia ya uonevu, ubaguzi na kupiga marufuku tabia inayofanywa na baadhi ya viongozi wa ngazi za juu wa Chama cha Mapinduzi CCM waliopo madarakani kujifanya ndio wasimamizi wa maadili ya watumishi wa umma wakati hawahusiki na utendaji wa kazi zao. Mwanahabari wetu Fortuna Seleman anaripoti.
Dr. Bashiru amesema hayo mara baada ya kutembelea na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo, kisha kuzungumza na wajumbe wa mashina, mabalozi, kamati za siasa ya wilaya ya Ubungo na mkoa wa Dar es Salaam, ambapo amesema tabia hiyo inaongeza chuki na kwamba hakupendezwa na tukio la hivi karibuni.
Kama huridhiki na utendaji wa polisi, nenda kwa mkuu wa wilaya, peleka jambo hilo kwenye vikao, kwa sababu ni mjumbe wa vikao vya chama, yeye anajua utaratibu. Nampongeza sana yule polisi aliyegoma kupewa maelekezo na kiongozi wa chama ambaye alikuwa amekosea kabisa. Natamani kumjua, nishampigia hata IGP simu kumwambia ampongeze kwa kufanya kazi kwa weledi. Polisi hapokei maamrisho au maagizo kwa wana CCM au Chadema au CUF. Wana vyombo vyao vya kinidhamu, wana mafunzo, wanafuata sheria.
Licha ya kukemea vitendo vya baadhi ya watumishi wa umma wakiwemo walimu wasio waadilifu kuwatia mimba wanafunzi, akizungumzia rushwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwaka huu na uchaguzi mkuu mwakani, Dr. Bashiru amesema
Kuna uongozi na uteuzi wa pesa za muhimu, kwa sababu hatuwezi tukasifiwa dunia nzima kwamba nchi hii imedhibiti rushwa kimataifa, halafu uchaguzi wetu tunauchafua kwa rushwa. Lazima haki ianzie kwa namna tunavyopata viongozi. Mwenyekiti wa mkoa uko hapa, mwenyekiti wa wilaya uko hapa, nyie ndio wakuu wa vikao vya uteuzi.
Awali mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo Lucas Mgonja alisema licha ya kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ofisi ya chama wilayani humo, amemhakikishia Dr. Bashiru vitendo vya rushwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa havitapewa nafasi.
Kwa mujibu wa katiba, kusoma ibara ya 16 ile eneo la viongozi, katiba yetu inaelekeza kwamba kila mwanachama ndani ya chama ni kiongozi, lakini kuna viongozi wa kuchaguliwa na kuteuliwa, na kwa tuelekeza sisi wa kuchaguliwa kuhakikisha kwamba tunaweka alama ya kujenga ofisi.
Kutoka manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam, mimi ni Fortuna Suleiman, ITV.
Kutokuwepo kwa vituo vya utambuzi wa watoto wenye ulemavu na uziwi kutoona vinavyotakiwa kutoa afua za mapema kumesababisha baadhi ya wazazi kutojua dalili za namna ya kuwahudumia watoto hao kulingana na changamoto zinazowakabili. Mwanahabari wetu Benjamin Mzinga anaripoti.
Changamoto hiyo ambayo imewekwa wazi jijini Dar es Salaam, manispaa ya Temeke, na watu wenye ulemavu wakati wakiongea na ITV.
Ya, ni kwamba tatizo ni kubwa kwa sababu hata ukiangalia kwenye sensa, wakati wa sensa, utambuzi wa watu kama hawa ni mgumu, sawa, kwa sababu akikaa tu bila kufanya chochote huwezi kujua kama ana ulemavu, sawa. Mwingine anaweza kuwa hata macho unayaona yapo, lakini hayaoni. Masikio ndio kabisa, kama hayaoni huwezi kuwa na nani yoyote na ishara yoyote. Kwa hiyo tunaamini wapo wengi, lakini kwa sababu hakuna ule utaalamu na taratibu ya kuwatambua, basi wanaotambulika ni wachache.
Hatua hiyo imesababisha serikali kupitia Wizara ya Afya na shirika la kimataifa linaloshughulika na watu wenye ulemavu Science International kujenga vituo vinne wilayani Temeke kwa ajili ya kutoa huduma ya utambuzi kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 6, huku wilaya hiyo ikiwa pekee nchini kuwa na vituo hivyo.
Ndugu zangu, mwisho niseme tu kwamba kama ilivyoainishwa hapo juu, changamoto zilizoonyesha katika hatua hii ya awali utekelezaji wa mradi hasa katika uhamasishaji wa jamii katika kujitolea kupata huduma, ofisi yangu inapenda kutoa rai kwa watendaji wa ngazi zote za serikali za mitaa kushiriki kamilifu kuhamasisha wanajamii ili wawalete watoto wenye Umri kati ya 0 mpaka 6 kwa wingi ili waweze kupimwa na kuelekezwa jinsi ya kuwawezesha wale wenye changamoto kupata afua zinazostahili.
Inakadiriwa kwamba Tanzania ina watu kama milioni 3.6 wenye ulemavu wa aina mbalimbali, na kati ya hao Watanzania 18,000 ni watoto au watu ambao wana ulemavu wa uziwi kutoona au ulemavu mwingine mchanganyiko. Kama alivyotangulia kusema mjumbe wa bodi, Mheshimiwa mgeni rasmi, watu wenye ulemavu wa uziwi kutoona wamepoteza milango miwili mikuu ya fahamu. Kila binadamu ana milango mitano ya fahamu ambayo ni kugusa, kusikia, kuona, kuonja na kunusa.
Ujenzi wa vituo hivyo umegharimu pesa za Kitanzania zaidi ya milioni 240 huku ukitegemewa kuhudumia watoto 72,000 kwa manispaa ya Temeke, maeneo ya Yombo, Vituka, Round Table, Mbande na hospitali ya rufaa Temeke.
Ndugu wageni waalikwa, Wizara ya Afya inatambua mchango unaofanywa na shirika la Sense International katika utoaji wa huduma na fursa kwa watu wenye ulemavu, mathalan watoto wenye uziwi kutoona. Hivyo basi, wizara haina budi kulipongeza shirika kwa kuleta maendeleo haya muhimu katika sekta ya afya nchini. Kipekee ni upongeze na kushukuru uongozi wa manispaa ya Temeke na kamati ya afya kwa kushirikiana sambamba na Sense International katika kutekeleza mradi huu. Pongezi hizi pia zifikie timu ya afya ya mkoa wa Dar es Salaam kwa ushirikiano mnaoonyesha katika utekelezaji wa mradi huu.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Benjamin Mzinga wa ITV.
Kamati ya maendeleo ya kata ya Zinga wilayani Bagamoyo mkoani Pwani inamuomba Rais John Pombe Magufuli kuondoa zuio la kuendeleza ardhi ya vijiji vinne vya Zinga, Pande, Kondo na Mlingotini kata ya Zinga vilivyotajwa kuondolewa kupisha mradi wa bandari ya Bagamoyo na kuruhusu uwekezaji wa viwanda na elimu kwa maendeleo ya wanazinga na taifa kwa ujumla. Mwandishi wetu Renatus Mutabuzi anaripoti.
Akizungumzia uwekezaji katika kata hiyo, mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ya Zinga, Diwani Mheshimiwa Mohamed Mwinyijuma, amesema katika maandalizi ya awali ya mradi huo tayari kijiji kimoja kilishalipwa fidia, huku vingine vitatu vikiwa katika mkanganyiko kutokana na kuwepo kwa taarifa za kusimama kwa mradi huo.
Yaani kiukweli kabisa changamoto ya bandari imeiumiza kata ya Zinga, kwa sababu ile bandari ilikuwa inataka kata ya Zinga nzima iwe, haipo. Kwa hiyo ardhi yetu yote imetiwa pini. Sasa Mheshimiwa Rais kwa mazungumzo yale katika kuyafirisha, tungemuomba angalau na ardhi yetu ikatolewa pini, angalau tukapata maendeleo ya elimu katika kata yetu ya Zinga. Tungefurahi kama tungepata fursa ardhi yetu tukafanya maendeleo. Ikiwezekana tupe ruhusa ifunguliwe hii pini ili tupate wawekezaji wa kutujengea mashule. Kata ya Zinga ina vijiji vine. Zinga yenyewe Pande ambayo kuna eneo la mradi wa bandari, kuna Kondo na Mlingotini. Sasa watu wa Pande pale ambao wamesha mradi wa bandari hao wote wameshalipwa, ambao hao wanatakiwa waondoke, lakini Kondo, Mlingotini na Zinga yenyewe hatujalipwa, lakini tunaambiwa tuko katika mradi.
Aidha, baadhi ya wananchi katika vijiji hivyo ambao hawajalipwa fidia zao wameeleza kushindwa kuendeleza maeneo yao wakisubiri kulipwa, huku wawekezaji wa elimu wakipongeza hatua ya awamu ya tano ya kujikita katika uchumi wa viwanda ambao unatakiwa dhana yake iwekezwe katika elimu kuanzia mashuleni na kujenga uzalendo miongoni mwa vijana.
Leka na linatupa mwongozo kwamba wanafunzi wote tunaowaelimisha tunawaelimisha katika njia ipi, ili elimu yao baadaye isije ikabaki kwamba ni elimu ya darasani, bali elimu ya kuweza kuwatoa nje katika masomo yale pia tunayoyachagua. Kwa mfano, sasa hivi lengo letu kuu la siku hii ya leo pia ni kufanya harambee kwa ajili ya kuanza sekondari. Kwa hivyo pale tunapowapeleka kwenye yale masomo ya sekondari, hii ni hatua yao ya pili. Tunawapa mwelekeo gani?
Renatus Mtabuzi, ITV Bagamoyo.
Watazamaji wetu, msisahau kuendelea kuchangia swali la kipima joto linalohoji tatizo la maeneo ya kuzika. Je, linapewa kipaumbele kupisha migogoro? Mwisho wa taarifa habari asubuhi ya leo. Jina langu ni Agnes Almasi, nikutakie asubuhi njema.